Muziki wa Injili Upendo Nkone anayetarajiwa kuwa miongoni mwa waimbaji watakaopamba tamasha la Pasaka linalotarajiwa kufanyika Aprili 8 mwaka huu jijini Dar es Salaam na mjini Dodoma tarehe 9, amefanya mahojiano ya kina na E-Newz. Upendo aliambatana na mwanamuziki Anastasia Mukabwa wa Kenya, wataimba kwenye tamasha hilo pamoja na Upendo Kilahiro na waimbaji kutoka Zambia, Afrika Kusini na kwingineko. Aidha, Upendo aongea na E-Newz kuhusu toleo jipya albamu yake na pia kuhusu tamasha hilo la Pasaka ambalo limeandaliwa na mratibu Alex Msama.
Mwaka huu kwanza nina kazi, natengeneza toleo la 4 la kwangu mimi na nitafanya video yake. Kila mwezi April, Msama Promotion lazima afanye kitu kuwakonga mioyo wakazi wa Dar es Salaam. Ya Msama Promotion amekuwa akifanya hivyo kwamba matamasha yake yote asilimia kadhaa anapeleka kwa wajane na anasaidia yatima na anasaidia walemavu. Hizo ni kazi ambazo amekuwa akizifanya kiasi kwamba inatufanya na sisi anaotualika kuhusika kwenye matamasha yake kuwa na kiwango fulani ambacho kumchaji kiwango fulani ambacho hakitamuumiza, kwa sababu na yeye anagawa kupeleka mahali pengine.
Kupungukiwa fedha, hayo yote ni kwa muda tu. About the way things used to be.
Msanii Kelma ameambia E-Newz kuwa anatarajia kuachia video yake ya ngoma inayotambulika kama One Love aliyomshirikisha msanii General Pipe. Video hii imefanyika huko Kenya wiki iliyopita na mtayarishaji video Adam Juma kutoka Tanzania. Kelma pia amesema kuwa amemalizia kurekodi ngoma nyingine inayokwenda kwa jina Ugali, kolabo kali aliyoifanya pamoja na Pilipili, na kazi hii inakuja kitofauti kutokana na kwamba ndio kazi yake ya kwanza kabisa ambayo ameimba kwa kutumia lugha adhimu ya Kiswahili.
Kiss was mine.
You know one thing straight, I'll be there, girl, whenever you
Baada ya kipindi cha mwaka mzima wa kutoka pamoja, rapper Wiz Khalifa pamoja na mpenzi wake Amber Rose wameanza kuchukua hatua kuelekea katika kufunga ndoa baada ya rapper huyu kutangaza kumvalisha pete ya uchumba Amber hivi karibuni. Wiz Khalifa ametangaza taarifa hizi kwa ulimwengu kupitia mtandao wa Twitter, ambao pia aliweka wazi katika ukurasa wake picha mkono wa mwanadada Rose akiwa amevalia pete maridadi ya madini ghali ya almasi. Wawili hao wamekuwa pamoja tangu mwanzoni mwa mwaka 2011 mara tu baada ya Rose kuachana na rapper Kanye West.
Unitete, unitete, bila wewe siwezi, unitete Mwokozi wangu. Naitwa Upendo Nkone, unaangalia E-Newz ya East African Television. Burudani ni sehemu ya maisha.
Yeah, ni siku nyingine tena, ni siku ya Friday, siku ya kula bata, au sio? Unaangalia EastAfricaTV, your number one news channel. Mimi Dominic Nyalifa. Hebu pata kuona jinsi gani ambavyo unaweza kufanya madude makali hapo, jinsi ya kutuma video clip zako nzuri kupitia email yetu ambayo ni enews@eatv.tv. Nakumbusha kitu kimoja kwamba tumepata picha nyingi sana za video hasa katika wiki zote ambazo zimepita, kwamba watu wengi wanatuma video zao nzuri. Nataka niwahakikishe kitu kimoja. Hili zoezi unajua unafanyaje? Unachukua simu yako kama hii hapo, tunaicheck mwenyewe simu yako. Unachokifanya una rekodi pap, unaanza kutuma salamu. Hey yo, naitwa Dominic Nyalifa, natokea pande za Sinza, Dar es Salaam. Natuma salamu kwa ndugu zangu, marafiki zangu hapo Rwanda, Kenya, Uganda, na vivyo simsahau Dennis ndani ya Sinza Dog Pound upo. Okay, na vivyo usisahau kuangalia E-Newz ndani ya EastAfricaTV. Hey, unachokifanya ni kitu kimoja tu. Ukimaliza unaenda kwenye internet cafe yako karibu pale, waambie naomba nitumie hii video clip kupitia email yetu ambayo ni enews@eatv.tv. Bwana, isizidi sekunde 30, iwe pungufu zaidi hapo ili iende fresh. Okay, hii ndio burudani sehemu ya maisha. Usisahau, yeah, keep it 5.